Tuna operate kwenye kiwango cha majira gani, lakini majira yamebadilika. Unaweza ukafikiri hii ni Moravian ile ya zamani, lakini hii ni Moravian ambayo imekusudiwa katika utukufu wa siku za mwisho. Ndio maana unaona mambo makubwa kama haya yanatokea. Endelea tu kumwabudu Mungu. Jambo ambalo aliniambia Roho Mtakatifu kwamba watu wanakosa stamina ya kumwabudu Mungu, wanakosa stamina ya maombi, wanakosa stamina ya kumwabudu Mungu, wanakosa stamina ya maombi, wanakosa stamina ya kumwabudu Mungu. Tunapomwabudu Mungu tunamwabudu katika roho na kweli. Na Filipi 3 mstari wa 3 inasema sisi tulio watohara tunamwabudu Mungu kwa roho. Pasipo msaada wa Roho Mtakatifu hauwezi kuomba, hauwezi kumwabudu Mungu. Endelea tu kumwabudu Mungu. Twakupa Bwana Yesu, twakupa, twakupa Bwana Yesu, twakupa utukufu, na heshima twakupa Yesu, twakupa utukufu, twakupa Yesu, Yesu, heshima kwa ajili ya yote yaliyotendeka mahali hapa, kwa ajili ya neema ambayo umeiachilia kupitia mtumishi wako Pastor Epa, tunakupa peke yako utukufu na heshima. Tunakupa peke yako utukufu na heshima kwa ajili ya Moravian mpya inayozaliwa yenye utukufu mkubwa, the greater glory, the greater glory, kwa ajili ya Moravian yenye utukufu mkubwa kuliko ule wa kwanza, tunakupa wewe peke yako utukufu na heshima, tunakupa wewe peke yako. Umestahili wewe Bwana kupokea utukufu na heshima peke yako, umestahili. Rapo shanda rapoko rapo shande rapoko ramando rapoko rapo shanda rapoko. Pokea utukufu wako Bwana, pokea heshima, pokea utukufu, pokea shukurani kwa ajili ya maombi ambayo tumeanza nayo toka session ya kwanza, session ya pili, session ya tatu. Tunakupa peke yako, pokea utukufu na heshima na adhama peke yako umestahili. Repo shanda rapako ramando ropo shanda rapako rapako. Tunakuabudu Bwana katika uzuri wa utakatifu wako, kama mtumishi wako alivyosema mahali hapa. Tunazitupa taji zetu chini ya miguu yako ili uabudiwe wewe peke yako. Tunatupa heshima zetu, tunatupa heshima zetu, heshima tulizo nazo kazini kwetu, vyeo tulivyo navyo kazini kwetu, vyeo tulivyo navyo kwenye kanisa hili, tunaweka chini ya miguu yako ili tukuabudu peke yako. Tunaungana na malaika, tunaungana na wazee 24, tunaungana na wenye uhai wanne, twakupa utukufu peke yako. Pokea utukufu na heshima. Shande rapoko ramando rapoko. E Mungu, asante kwa ajili ya utukufu wa siku za mwisho wa kanisa la Moravian, kwa ajili ya utukufu wa siku za mwisho wa kanisa la Tanzania. Asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya utukufu na heshima ambayo umeiachilia kwenye madhabahu hii, tunakurudishia wewe peke yako. Shande rapoko shando ramando rapoko shandeko ramando randeko shata yadama repoko yamande repo shando. Inawezekana kuna mtu bado kwenye moyo wake kuna giza. Achilia nuru, achilia nuru, achilia nuru ya utukufu wa siku za mwisho. Shande rapoko ramando rapoko shande riamande heriamando rapoko shandarabaha. Twakupa Bwana Yesu, twakupa na heshima. Utukufu Zetu chini, tunazitupa chini ya miguu yako kwenye kiti chako cha enzi. Upokee peke yako heshima. Sharabahanderebosi rapako shanda rapako ramando rapako shanderi amande rapako repo siedemanda repoko shando rapako. Pokea utukufu na heshima, pokea utukufu na heshima. Tunainama chini, tunainama chini, mapokeo yetu tunayaweka chini ya miguu yako. Uinuliwe peke yako Yesu, uinuliwe peke yako. Twakupa Yesu. Sikia tu malaika wanaimba, wanaimba pamoja na sisi. Wakati wanaenda kumtazama wale wachungaji wameenda, anasema walikuwa wanasikia nyimbo zinaimbwa na wale malaika walivyoimba nao, anasema na pamoja na wale wachungaji wakati wanaenda kumtazama Yesu, wameenda kupeleka habari njema ya kwamba sasa kumekuwako amani duniani na mbinguni kumekuweko amani kwa sababu amezaliwa mkombozi. Wale malaika waliimba pamoja na wale wachungaji, alafu anasema baada ya kuimba wakaondoka zao kwenda mbinguni. Malaika wanaimba kwa wastahili Bwana, wastahili. Wamekusanyika wanaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili. Come on, kanisa. Yes, sir. Tunaungana nao malaika. Yes, sir. Yeah. Tuko tayari kwa ajili ya utukufu wa siku za mwisho Bwana, kwa ajili ya kanisa hili na kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Tuko tayari, tuko tayari. Yes, sir. Yeah. Yes. Wanaimba na sisi Mbezi Luis tunaimba pamoja na malaika, tunasema unastahili wewe peke yako. Yes. Yasiana bahanda bahanda. Na sisi tunaimba Bwana, unastahili utukufu na nguvu. Ariada bahanda bahanda. Acha kushangaa, utazame tu msalaba, utazame tu msalaba. Yes. Yeah. Utazame msalaba, weka concentration yako kwenye msalaba, usimtazame mtu au mwabudu mtu, na mwabudu Mungu anayeabudiwa katika roho. Fumba tu macho yako, mtazame yeye, mtazame msalaba. Bwana, iwe Bwana. Yes, sir. Yes. Bwana, Bwana.
Shama, unaye control kila kitu ni wewe peke yako. Elohim, Elohim ni wewe. Jehova Rafa, Mungu tuponyaye ni wewe. Jehova Jire, Jehova Jire, Mungu tupae ni wewe. Shalabahaterebo repo shandereko repo koria mando repo sialaba. Pokea utukufu, mfalme wa wafalme. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Bwana Yesu, pokea utukufu na heshima. Pokea utukufu na heshima. Heshima ni zako peke yako, umestahili. Umestahili ibada yetu. Kwa ajili ya mambo yote ambayo yanatokea kwenye madhabahu ya Mbezi Luis, pokea heshima peke yako. Kwa ajili ya utukufu wa mwisho wa ushirika wa Mbezi Luis ambao utasimama kama nuru kwenye mlima ukiangaza, na watu kutoka pande zote wataijia hiyo nuru. Mungu, tunakupa wewe utukufu na heshima. Tunakupa wewe utukufu na heshima. Kwa ajili ya watu ambao wametoka na huzuni nyumbani mwao, lakini wanaingia kwenye madhabahu hii wanatoka na furaha. Mungu, tunakurudishia heshima na utukufu, e Bwana. Wanatoka wakiwa na amani. Mungu, tunakurudishia utukufu peke yako. Kwa ajili ya watu ambao wanakuja wakiwa wagonjwa, wanarudi nyumbani ukiwa umejifunua kwao kama Jehova Rafa, kama Jehova Rafa, Mungu uponyaye, tunarudisha utukufu kwako na heshima. Wasije wakasema ni kwa sababu sisi tumekaa sana kwenye maombi, ni kwa sababu sisi ni watakatifu kuliko wengine, ni kwa sababu sisi tuna maarifa kuliko wengine. Mungu, tunarudisha kwako utukufu na heshima, kwako peke yako utukufu na heshima. Kwa ajili ya watu wote waliokusanyika kutoka shirika mbalimbali wakiijilia nuru iliyoko kwenye hii madhabahu siku ya leo kama ishara ya siku zinazokuja za utukufu wa kanisa hili. E Mungu, pokea utukufu na heshima peke yako. Umestahili wewe Bwana, umestahili wewe Bwana, umestahili wewe Bwana. Pokea utukufu na heshima, umestahili peke yako.
Unastahili
Asante mfalme wa amani, asante mfalme wa amani.
sifa,
Pokea utukufu na heshima. Asante Bwana, asante Bwana.
utukufu ni wako,
Yes Lord.
heshima ni zako, unastahili
Yes Lord. Yes.
sifa, unastahili
Asante Bwana Yesu.
sifa, utukufu ni wako,
Yes, Adayana.
heshima ni zako, unastahili sifa, unastahili
Yes, Adayana. Yes.
sifa,
Pokea utukufu wako Bwana, umestahili wewe. Pokea utukufu na heshima.
utukufu ni wako,
Pokea utukufu na heshima peke yako Bwana.
heshima ni zako, unastahili
Tunakuabudu katika uzuri wa utakatifu wako. Tunakuabudu katika uzuri wa utakatifu wako. Pokea utukufu peke yako.
sifa,
Pokea utukufu peke yako.
unastahili
Yes, Lord. Yes, Lord.
sifa.
Yes, Lord. Yes, Lord. Unaweza ukamshangilia Mungu kwa makofi mengi na shangwe. Shangilie tu Bwana. Shangilie tu Bwana kwa makofi mengi kabisa na shangwe. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo ameiachilia kwenye hii madhabahu katika siku 7, na leo ni siku ya 8. Mungu ametupa nafasi nzuri sana ya kukaa uweponi mwake. Kuna wengine wanashangaa, wanafikiri tunapokaa kwenye kumwabudu Mungu kwa muda mrefu, wanafikiri tunapoteza muda. Hatupotezi muda. Kuna kitu Mungu anakitafuta unapoendelea kukaa kumtazama yeye, kwa sababu wengine wanakuja hapa, mawazo yako nyumbani, mawazo yako mbali. Unapoendelea kukaa na una concentrate, unapoimba ukiwa umeutazama msalaba, kuna vitu utaanza kuviona ambavyo ulikuwa hujawahi kuviona. Kwa hiyo kuna wengine wanashangaa, wanawashangaa watu. Watumishi wa Mungu, mara nyingi mimi nasema wakati wa kumsifu Mungu Watumishi wa Mungu ambao wamepewa neema ya kusifu na kuabudu na kuandika nyimbo wanajua tunaweza tukamsifu Mungu pamoja, au watu wengine wakasifu Mungu, wewe umekaa unawatazama, kama ambavyo mfumo ambao tumekuwa nao, kwaya zinaimba, sisi tunakaa, yaani tunakaa tunasikiliza, ni kama vile ni waheshimiwa fulani, lakini Mungu anataka kuimbiwa na kila mtu. Kwa hiyo ule mfumo unaanza kupotea taratibu. Usifikiri kwamba utaendelea kuwepo, unakuja kwenye ibada unakaa kama bosi, yani uimbiwe. Anayeimbiwa ni Mungu. Kwa kama anayeimbiwa ni Mungu, kila mtu anatakiwa kumwimbia Mungu. Ninachosema ni hiki, tunaweza tukasifu kwa pamoja, au wengine wakasifu, sisi tukasikiliza kana kwamba ni sisi tunaosifiwa. Lakini wakati wa kumwabudu Mungu hakuna mtu atakayeweza kuabudu kwa niaba yako, hakuna. Utahitaji roho ya kwako wewe ikutane na Mungu. Kwa hiyo tunapoimba hivyo, mwingine unamshangaa mtu mwingine. Mind your business. Mind your business. Usifikiri kwamba utaendelea huo wakati wengine wanaimba, wewe umekaa kama boss. Unatoka hapo unarudi nyumbani, umekaa kama boss. Wengine wanaomba, wewe umekaa kama boss. Usifikiri huo muda utaendelea kwa utukufu ambao Mungu ameukusudia kwenye siku hizi za mwisho. Usifikiri kwamba hiyo hali itaendelea. Kwa hiyo endelea tu kujitune. Endelea tu kujitune. Na huu moto unapowasha hapo utasema ngoja hapo wamezidi sana. Ngoja niondoke. Utaenda sehemu nyingine utaukuta moto umewashwa vile vile. Kwa sababu Mungu hatataka katika kipindi hiki cha uamsho tuendelee kumwabudu kimazoea. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya watumishi ambao wameambatana pamoja na sisi kwenye ibada, lakini mimi nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mambo yote ambayo ameyafanya katika wiki hili. Tumekaa siku 8, lakini siku 8 naona kama ni siku moja, imekuwa condensed, imekuwa kama siku moja. Ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu ambao umetufunika mahali hapa. Mtumishi wa Mungu Ruitiko Mwakikuti, Mungu akubariki sana. Huyu ni rafiki yangu na ni Moravian, na Mungu amempa neema ya kuwakusanya vijana ili waweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Amempa hiyo neema. Anaochukua vijana anaenda sehemu wanakaa siku nzima wanamwabudu Mungu, wanasoma neno, wanasikiliza neno. Hiyo ni neema ambayo Mungu amekupa. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, na azidishe sana mafuta juu yako. Mtumishi wa Mungu Pastor Eba ni rafiki yangu. Mungu akubariki sana kwa ajili ya neema ambayo ameiachilia kwako. Mungu akubariki sana. Na mchungaji, asante kwa ajili ya nafasi ya lango jipya la utumishi wangu kutokea kwenye madhabahu ya Mbezi Luis. Ninamtukuza Mungu sana kwa ajili yako pamoja na baraza, kwa sababu mngeweza kukataa kwamba hata hatumtaki huyo mtu aje hapa. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya watu wote ambao wamehudhuria semina mara moja, wengine hawajahudhuria kabisa, nao nawashukuru kwa sababu wana sababu zao, na kuna wengine hawana sababu ila hawajataka tu. Kwa hiyo nawashukuru na wao pia. Na leo siku ya mwisho sitaweza kusema nitasema kila kitu, nitajitahidi kwa muda mfupi niseme baadhi ya vitu ambavyo vitakusaidia wewe kuendelea navyo na kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo ambalo Mungu ametupa na tumekuwa tukitembea nalo katika wiki nzima, na tunakiri kabisa kuna vitu Mungu amevifanya kwenye mioyo yetu. Lina kichwa kinasema mambo yanayobebwa na utukufu wa Mungu unaojidhihirisha katika maombi. Mambo yanayobebwa na utukufu wa Mungu unaojidhihirisha katika maombi. Mambo yanayobebwa na utukufu wa Mungu unaojidhihirisha katika maombi. Na kwa haraka tu nitataja, sitaelezea sana, nitataja tulisema vitu ambavyo tunategemea vitokee kwenye hii semina. Jambo mojawapo tulisema ni kuamshwa upya kwa roho ya neema na kuomba, na tumeona katika semina hii tumekuwa tukiwa na muda angalau wa kumwomba Mungu. Na kuna watu ambao wanasema nilipokuwa kwenye maombi nilijisikia tu kuendelea kuomba. Tumepata shuhuda hizo kwamba watu ndani yao kiu ya kumwomba Mungu imezaliwa. Na jambo lingine tulisema kuamsha upya roho ya ibada na kumpenda Mungu. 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 Jambo lingine ni kumjua Mungu aliyejifunua katika Yesu Kristo na kuwa na uhusiano binafsi. Kumjua Mungu aliyejifunua katika Yesu Kristo au katika Kristo Yesu na kuwa na uhusiano naye binafsi.
Jambo lingine ni kujua uhusiano uliopo kati ya maisha yetu ya kawaida na uhusiano wa Mungu tunayemwabudu na madhabahu mahali ambapo tunaabudu. Kujua uhusiano uliopo kati ya maisha yetu ya kawaida tunayoishi na huyo Mungu tunayemwabudu na madhabahu mahali ambapo tunaabudu. Tumekuwa tukieleza sana juu ya hayo maeneo, wala sitaki nirudi tena huko nikatumia muda mrefu. Jambo lingine ilikuwa tunasema tunatamani kuona watu wakifunguliwa, wale waliofungwa kwa muda mrefu, hasa kwenye fikra zao. Tulikuwa tunasema tunatamani ibilisi aachilie fikra zao na wafunguliwe kutoka kwenye fikra, kwenye nafsi zao mpaka kwenye miili yao. Na jambo lingine ilikuwa tunataka kuona utukufu wa Mungu ukijidhihirisha ndani ya maisha ya kila mtu binafsi. Utukufu wa Mungu ukijidhihirisha ndani ya maisha ya kila mtu binafsi. Ndio tulikuwa tunatamani katika hizi siku nazo tunazokaa uweponi mwa Mungu, tulizokaa uweponi mwa Mungu, zizalishe hivyo vitu. Kwa hiyo kama unapima, angalia ajenda moja moja, ziko ajenda nyingi, angalia kama kuna kitu kimezaliwa ndani yako ama hakijazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo leo Mungu atatupa neema ya kufanya recap kidogo, lakini tutaenda mbele kidogo. Na leo inawezekana spidi yangu ikawa kubwa kuliko siku zingine zote. Haleluya. Mambo yanayobebwa na utukufu wa Mungu unaojidhihirisha katika maombi. Na tulisema inawezekana ikawa ni unaojidhihirisha katika ibada. Kama mlivyoona tangu tunaanza hapa mwanzoni kabisa tumeona utukufu wa Mungu ukitufunika. Mambo yanayojidhihirisha, na kuna ajenda ambazo zilikuwa zinapitishwa. Inawezekana wengine walikuwa hawaelewi. Tulikuwa tunaomba kwa ajili hapa ya wadada wa kazi. Inawezekana ajenda ya kwanza ilikuwa haijakugusa. Ajenda ya pili, wewe una mfanyakazi nyumbani, una dada wa kazi au una kaka wa kazi, nao wenyewe tu haijakugusa. Tulikuwa tunaombea habari ya watu kutekwa na kupotea, nayo haijakugusa. Umekaa tu unasikiliza, yaani unasema mimi hii jambo halinihusu kabisa. Nitashangaa sana. Kwa hiyo maandiko ambayo yamekuwa akituongoza ni kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 28 mpaka 36, kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 9, na kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 2 mpaka wa 10. Kama unavyoona ni mistari mirefu kidogo na sitaweza kusoma yote, nitasoma tu andiko moja. Mengine haya tumekuwa tukiyapitia katika si wangu hapa huko, ni kwamba namna walivyoandika unaweza ukafikiri wameandika tofauti, lakini wameandika kitu kimoja. Huyu anasema yapata siku 8, hao wanasema ilikuwa ni siku 6. Wametaja exactness ya hicho kitu wanachokisema. Kwa hiyo anasema baada ya maneno hayo yapata siku 8 aliwatoa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Alipanda mlimani ili kuomba. Na anasema ikawa katika kusali kwake sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na kwenye Mathayo na Marko wameeleza vizuri, wanasema mavazi yalikuwa yanametameta kwa namna ambayo hakuna dobi ulimwenguni anaweza kuyafanya meupe kwa jinsi hiyo. Lakini Mathayo anasema uso wake ulikuwa unang'aa kama jua. Sasa tulidefine habari ya utukufu, tulisema utukufu, tunapozungumza habari ya utukufu ni nini? Wayahudi wana define utukufu kama weight, kama uzito. Au mara nyingine wana define utukufu kama jambo la kujulikana, to be renowned, au kitu kufunuliwa. Yani utukufu, unapozungumza habari ya utukufu, lakini ni habari ya udhihirisho wa nguvu, udhihirisho wa uweza, na unaweza ukaja kwa ishara ya wingu. Kwa unapozungumza habari ya wingu limewafunika, ni utukufu wa Mungu umewafunika. Inaweza ikawa kwa ishara ya wingu au ikaja kwa ishara ya nuru, inaweza ikaja kwa namna yoyote ile. Lakini tafsiri nyingine ni mng'ao, the splendor, mng'ao. Ishara inatokea kama mng'ao au kama wingu, kama uvuli, unaweza ukatokea namna hiyo. Lakini pia tunasema huo utukufu unawakilisha heshima au fahari au hadhi. Ndio tumekuwa tukitembea kwa namna hiyo. Kwa maana unasema Yesu aling'aa, ni utukufu wake, alikuwa anajifunua kwa namna nyingine. Na tumejifunza kwenye nafasi hiyo alikuwa anajifunua, alikuwa anajifunua kwa sehemu kama Mungu. Kwa anasema uso wake ukageuka, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya, walionekana katika utukufu. Walionekana katika utukufu. Angalia maneno ambayo ninatilia mkazo. Walionekana Katika utukufu wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi. Naomba turudie tena hapo, sema walikuwa wamelemewa na usingizi. Turudie tena, walikuwa wamelemewa na usingizi. Walikuwa wamelemewa na usingizi. Sasa huo sio usingizi wa kawaida, ulikuwa ni usingizi mzito. Ulikuwa ni usingizi mzito. Walikuwa wamelemewa na usingizi. Walikuwa wamelemewa na usingizi. Nataka niendelee hapo. Alafu anasema hivi, lakini walipokwisha amka waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Anasema hivi, walilemewa na usingizi. Watumishi wa Mungu, nimezungumza hapa kwa uzito sana. Roho Mtakatifu anasisitiza kuendelea kuweka msisitizo hapa tunapoachana siku ya leo. Anasema walilemewa na usingizi, ulikuwa sio usingizi wa kawaida. Anasema lakini walipoamka waliuona utukufu na waliwaona na wale wawili waliokuwa pamoja naye. Sasa tumezungumza katika hizi siku zote kwamba hakuna mtu anayeweza kuuona utukufu wa Mungu akiwa kwenye usingizi, ni mpaka anapoamka. Baada ya kuamka ndio wakauona utukufu. Lakini ukishauona utukufu, una uwezo wa kutambua ni kitu gani kimebebwa kwenye huo utukufu. Uwezo huo unao. Inawezekana Mungu ameachilia wingu la kuabudu, na hapo watu wanaabudu, wamepiga magoti, wengine wamelala chini. Wewe unawashangaa tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu haujui ajenda iliyoachiliwa katika huo utukufu. Inawezekana katika huo utukufu unasifu na kuabudu. Mungu anasema katika Zaburi ya 22 mstari wa 3, anasema yeye ni mtakatifu aketie juu ya sifa za Israeli. Akisha keti anakuja, pengine amekuja na ajenda ya uponyaji, anataka ajifunue kwako kama Jehova Rafa, na umekuwa na vitu ambavyo vimekuwa vikikusumbua muda mrefu, lakini umekaa tu unashangaa. Na kuhakikishia kwamba utaingia na utatoka kama jinsi ulivyoingia kwenye utukufu huo huo ambao watu wanasema tumetoka. Mimi nilikuwa sina mtoto, nimepokea mtoto. Mwingine anasema nimetoka, nilikuwa ninaumwa, nimekuwa mzima. Nilikuwa naumwa mgongo, nimekuwa mzima. Nashangaa tu wakati nimecheza sijajua ni saa ngapi, nimekuwa mzima. Wewe kwa sababu unashangaa utukufu ambao Mungu ameuachilia katika siku za mwisho za hili kanisa, utatoka kama jinsi ulivyo. Na bahati mbaya sana unaweza ukatoka ukiwa umekwazika, unasema tunaletewa utaratibu ambao sio wa kwetu. Haujawahi kujua. Haujawahi kujua. Hili kanisa kama lingekuwa linatembea kama tunavyotembea, lisingeenea duniani kote. Nasema hivi, kanisa ambalo limekaa, ambalo lina historia ya kukaa miaka 100 na rekodi zingine zinasema miaka 110 likiomba kwenye maombi ya mnyororo miaka 110. Sidhani kama kuna kanisa ambalo lime maintain hiyo rekodi. Na mtumishi mmoja, kuna siku tulikuwa tunatokea hapa tunaenda mahali kuomba, tulikuwa tunaenda ni kuomba kwenye jimbo la Rukwa. Akasema, watumishi wa Mungu, sisi wa Moravian hatuna haja ya kushindana na mtu mwingine kwa sababu rekodi ya kwetu wenyewe tumeshindwa kuivunja. Mchungaji akitangaza hapa maombi ya siku 7 watu wako hoi, utakuta wanakuja watu watatu. Lakini Jumapili watu wanajaa. Usifikiri jambo la kawaida. Watu wanakuja kwenye ibada lakini wamelemewa na usingizi. Kwa hiyo wanaweza wakawa pia wanashiriki activities mbalimbali, lakini katika kushiriki kwao utagundua kwamba wana usingizi kwa namna wanavyoshiriki. Kwa sababu tumesema unapozungumza habari ya utukufu, kwa Kiebrania wanaita kavod au kabor. Na utukufu ukiwa umeondoka inaitwa ikabor, maana yake utukufu umeondoka. Kwa kanisa ambalo linatembea kwenye utukufu ulioondoka, halina utukufu ule wa kwanza, litakuwa linafanya activities za kawaida, linaendelea, watu wanakuja. Nilisema jana hapa, unasikia kwaya iko bize, inasema tunaenda kuhubiri Ngujumwaje. Alafu wakienda kule wanaenda wanaimba kanisani, wanaimbiana kanisani na vijana wenzao. Wakishaimba wanapewa chakula, wakishakula wanasema tupelekeni tukaone Matema Beach iko wapi? Wanaenda Matema Beach sijui wapi huko, wanaenda wanaogelea, wakirudi huku wanasema tulikuwa kuhubiri Injili. Yaani activities zinaendelea lakini hazina matunda. Ni kanisa ambalo limekaa kwenye usingizi. Watu wako busy na sare, ukiwaambia toa sadaka hawatoi, lakini ikiwa sare ya kusafiri unashangaa mtu anaangalia, nimekosa nafasi mimi ya kusafiri, siimbi kwaya, utafikiri aliitwaga kuimba. Anasema hivi, walipokwisha amka, na huku kuamka tulizungumza katika hizo siku ambazo tumekwepo hapa. Huku kuamka kwenye Biblia ya Kiingereza imezungumza vizuri, anasema when they were fully awoke, kwa sababu you can be partially awoke. Kwa hiyo kwenye kanisa hili tuna watu wa aina tatu na makanisa mengine pia. Mtumishi wa Mungu Pastor Epa Atanisaidia hilo jambo, au nisije nikawa nawaonea, kwa sababu hizi tabia ni za mwili wa Kristo. Utanirehemu sana. Kuna watu ambao wameamka na kuna watu wa aina ya pili ambao wameamka kidogo, ambao wameamka lakini wana maruerue. Na kuna watu wa aina ya tatu ambao wameamka fully, wameamka kikamilifu. Kuna watu wa aina hizi tatu. Hao wengine waliolala wako kwenye usingizi mzito, hao sasa ni kama vile wamekufa. Ni kama vile wamekufa na wana tabia zao. Wana tabia zao ambao tutazisema kidogo, tutaendelea mbele. Hao ambao wanatembea wamelala kabisa, wapo kwenye usingizi, kwa sababu usingizi Biblia jinsi inavyo define, ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 5, hapo naendelea tu kudefine kwenye hiyo mistari ambayo tumepewa na Roho Mtakatifu atatupa namna ya kutembea siku ya leo. Ukisoma kwenye kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 13 na wa 14 inasema hivi: lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru. Nuru inapowazukia watu, yaliyokemewa, anasema msienende katika zile tabia za zamani, tabia za mwilini. Anasema lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Alafu mstari wa 14 anasema hivyo husema, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Hii mistari ukisoma unaweza usielewe vizuri. Anasema amka wewe usinziae, amka wewe usinziae, amka wewe usinziae, sio uliyekufa. Anasema amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Sasa mtu aliyesinzia anakuwa amekufa. Kwa kumbe mtu ambaye amesinzia anakuwa na tabia pia za watu ambao wamekufa. Na tabia nyingine ambayo inajidhihirisha kwa mtu wa namna hiyo kwamba amekufa au anakaribia kufa. Jana Mungu alitupa neema ya kufunuliwa kitu kimoja kutoka kwenye kitabu cha Zaburi ya 107 mstari wa 18. Zaburi ya 107 mstari wa 18 anasema hivi: nafsi zao zachukia kila namna ya chakula. Chakula cha kiroho kinacholetwa kwenye madhabahu. Yaani huwa wanachukia tu. Ukihubiri muda mrefu wanachukia. Wanasema unatuchelewesha ibada. Ukiabudu muda mrefu wanasema wanachukia. Unakuta mtu amekasirika tu anasema wao wanatuletea utaratibu wao. Sio utaratibu wa kwetu. Si utaratibu wetu ni kuibiana, sisi wengine tunakaa kama staff. Kwa hiyo anasema hivi, nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti. Wakiwa na tabia ya kuchukia neno, na ndio chakula. Mtu hataishi kwa mkate isipokuwa katika kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Kwa ukiona mtu anachukia chakula, ukiona unamuuguza mgonjwa unamuuguza, alafu anasema sitaki chakula, kila chakula unachomletea anakataa, ujue ameyakaribia malango ya mauti. Kwa hata kwenye kanisa kuna watu ambao wanasinzia, lakini kwa tabia ni kwamba wamekufa. Kwa hiyo wanakataa kila namna ya chakula, aidha wamekufa au wameyakaribia malango ya mauti. Na hiyo tabia inaweza ikabebwa na kanisa. Si unajua makanisa yale saba yote yana tabia, ili lina vuguvugu, ili limesahau kitu fulani, ili lilikuwa liko vizuri lakini lina jambo fulani. Ndio tabia hizo zipo kwa aina. Kwenye tabia za yale makanisa zinaweza zikawa ni tabia za Mkristo mmoja mmoja, lakini zinaweza zikawa tabia ya ushirika au tabia ya dhehebu. Mnanisikiza vizuri watumishi wa Mungu? Tunasikiana vizuri watumishi wa Mungu? Sasa naendelea kusoma kwa sababu hapa Roho Mtakatifu ametupa neema ya kufunua kidogo. Anasema hivi: lakini walipokwisha amka waliuona utukufu wake. Kwa hiyo ukilala huwezi kuona utukufu wake. Na wale wawili waliosimama pamoja naye, ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro akamwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu. Hivi vibanda ni tabernacle. Tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Elia. Hali hajui asemalo. Alikuwa ameamka lakini hajaamka vizuri. Amepata neema ya kuona ule utukufu, amepata neema ya kujua wale waliojitokeza walikuwa wanazungumza na Yesu habari za kufariki kwake ni Musa na Elia. Na tunajua Musa na Elia waliishi miaka mingi. Kwa hiyo ina maana ni Roho Mtakatifu alimsaidia kutambua kwamba hawa ni Musa na Elia, lakini hakujua ajenda waliobeba. Anasema tujenge vibanda vitatu, na anaposema tujenge vibanda anasema tuweke tabernacle. Tukiweka tabernacle, anayeabudiwa ndani ya tabernacle ni Yesu peke yake. Anasema tuweke vibanda vitatu. Sasa anasema hali akiwa hajui asemalo. Huyu ni mtu ambaye ameamka lakini ana maruweruwe. Na sisi kwetu kule Mbeya tunasema ameamka lakini ana minyenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwetu tunasemaga ana minyenya, yani ana maruweruwe. Na niliwaambiaga, niliwapa mfano, kuna ndugu yangu alikuwa anaamka usiku.
Anafikiri kumekucha, anaamka, anachukua mpira, anaanza kupiga mpira, lakini yuko usingizini. Kuna mtu anaweza kaamka akachukua mpaka chakula akala. Watu ambao wameshawahi kukaa na watu wa namna hiyo, anasema huyu ana minyenya, yaani anakuwa ameamka lakini hajaamka kabisa. Akiamka kabisa ndo anakuwa kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo mtu anaweza kawa pia umelala na mke wako akiwa na maruweruwe, kama na mazagazaga mengine unaweza kukuta akakwambia na siri ambazo ulikuwa usijui, kwa sababu ana maruweruwe. Anaweza akatamka hata vitu ambavyo lakini vitu vya kwenye maisha hakutakiwa kukwambia, akakwambia kwa sababu ana maruweruwe. Kwa hiyo nikasema watumishi wa Mungu, kwenye makanisa yetu hawa tuna watu wengi sana. Unaweza ukiwa unazungumza nao hivi, hili kanisa hili wachungaji wetu wamelala sana. Yaani hili kanisa hili bwana, wachungaji wetu hawataki maombi. Haya, mchungaji anaweka maombi, wanakimbia. Hao yaani kidogo wanajua kwamba kuna kitu kilikuwa kinatakiwa kufanyika, lakini wanalalamika hili kanisa tumekaa sana tumelala. Ukiambia sasa njooni kwenye maombi, hawaoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wameshazoea kuendelea na activities za kawaida. Ukiwaambia sasa kuna semina, Mungu anataka atutoe kutoka utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine. Tulisema kwamba anatutoa kadri tunapozidi kumtazama, anatutoa kutoka imani hata imani, kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 ule mstari wa 18. Na kana tunapomtazama ni kama vile tunaurudisha huo utukufu kama kwenye kioo, tunaendelea kumtazama sasa tunaanza kufanana naye, tunaanza kufanana naye. Mungu anataka kutugeuza na anataka kututokea. Unaweka semina, unashangaa watu wanasema sisi tumekuja tu kwenye mazoezi. Semina inaendelea, watu wamekaa nje. Yaani tabia ya hili kanisa mimi nazungumza, sijui wewe kwenye ushirika wako. Unakuta watu wamekaa nje, unafikiri semina ni kwa ajili ya uinjilisti. Mkimaliza semina wanaendelea na maombi. Mkisema semina tuanze saa 12 tufikishie saa 2, hawawezi. Lakini kufanya mazoezi wanaweza wakaja saa 2 mpaka saa 5 usiku. Yaani ni ishara. Ukiona mtu anakataa neno, ni ishara kwamba anakaribia malango ya mauti au anatembea amelala usingizi na Biblia inamtambua kama mfu. Kwa hiyo hao watu wanaendelea na kawaida, wataimba kawaida, watatoa sadaka, watatoa sadaka kawaida. Ndio unakuta mtu akianza kutoa sadaka ya shilingi 1000, hata kwenye kakague tu kadi yako ya zaka, unashangaa umetoa shilingi 1000 kuanzia Januari mpaka Disemba. Sio wewe, kuna hali ambayo umekuwa nayo ambayo hujataka kuikataa. Sio kama Mungu hakukubariki zaidi. Mbona baga unakula? Mbona kuku wa kuchoma unakula? Mbona kitimoto unakula? Ni zaidi ya hivyo ambapo unatoa Jumapili unakula. Mbona watoto wakisema baba tunataka utununulie pizza, unanunua. Unafanya vitu vingi, lakini ukishafika kwenye ibada, kwa sababu haujui mahusiano ulionayo wewe na Mungu unayemwabudu, unafikiriaga nitakuwa natoa shilingi 1000. Sisasema kwamba kutoa 1000 ni dhambi, lakini kama Mungu amekubariki zaidi ya hapo na unatoa chini ya hapo, ujue kuna mahali umekamatwa na unatakiwa kukasirika, kumwambia Mungu, naomba unitoe kwenye hiki kiwango nilichopo niende kwenye kiwango kingine. Mimi nawaambia sio kwamba nasema habari za Mbezi Luis. Mimi si nimezaliwa kwenye hili kanisa, watumishi wa Mungu. Nimezaliwa kwenye hili kanisa. Baba yangu na mama yangu nimewakuta kwenye hili kanisa. Nikabatizwa kwenye hili kanisa. Nikapata kipaimara. Na Roho Mtakatifu akanisaidia nikaokoka nikiwa kwenye hili kanisa. Na sakramenti ya ndoa nimeifanya nikiwa kwenye hili kanisa. Kwa hiyo ni kanisa ambalo kwa tabia zake ninalijua na nimetembea kwenye shirika nyingi kuhudumu. Yaani tabia zinafanana vile vile. Mkianza maombi, mkiomba dakika ya kwanza, dakika ya pili, fungua macho, utakuta nusu ya kanisa wamekaa. Na sio kama wamekaa wanaomba, wamekaa tu hivi yani. Yaani utafikiri yale makuku ya mabroiler, wamekaa tu hivi. Tunaomba ni ajenda nzito zinapita. Tunaomba wamekaa tu wako hivi, wanashangaa. Unasema huyu, kuna mahali nilisema jamani, hata mama tunaomba habari za watoto wanakuwa mashoga. Nikasema hata mama anashindwa kufungua neno kwamba Mungu turehemu na hiki kizazi, Mungu turehemu. Hata mama nilishangaa. Na sio kwamba wote wanaumwa miguu, wengine ni vijana. Na Roho Mtakatifu akaniambia, unachokiona hicho sio kwamba ni uchovu wa mwilini, ni uchovu ambao umetengenezwa rohoni. Kuna mtu hajanielewa kitu ninachokisema. Ni mpaka umeanza utukufu wa Mungu umeanza kukuzukia ndio utaanza kuamka. Utaanza kutembea. Lakini bila hivyo utapiga kelele sana, lakini matokeo ya kitu unachokifanya hakitaonekana. Nimesema hivi, ukiwa kwenye Ikabod, sio kwamba hutaimba, utaimba. Sio kwamba hutatoa sadaka, utatoa sadaka. Mtumishi wa Mungu, sio kwamba hutakuwa na maono ya kuweka Rehema TV kwa ajili ya kwamba tuone ule utukufu ambao tumeubeba ujulikane dunia nzima, lakini utapambana na kupambana. Watu hawaelewi, sio kwamba hawana hela, watu hawaelewi. Kwa hiyo mnapambana Rehema TV, Rehema TV, Rehema TV mpaka leo. Ukiwa unatembea kwenye Ikabod, mnatoa sadaka lakini mnashindwa kuwatunza wachungaji. Nimesema mnashindwa kuwatunza wachungaji. Kwa hiyo wachungaji wanatunzwa kwa harambee. Nakwambia mtumishi wa Mungu, Mungu Hakutuwekea utaratibu wa namna hiyo kwamba mchungaji ana watu 300 anashindwa kutunzwa na watu 300. Mungu hajawahi kuweka kitu cha namna hiyo. Manake kanisa linaendelea na activities kawaida, lakini linatembea kwenye Ichabod. Utukufu umeondoka. The glory of God has departed. Utukufu unapoondoka, watu wanaendelea na vitu, wanaimba kawaida, wakitoa sadaka wanatoa sadaka kawaida. They stay in mediocrity. Wanakuwa yani ni mediocres, yani kanisa moja la mediocres. Wanaweka mipango mingi, hakuna kinachotokea. Sio kwamba uone, kuna ambao kidogo kuna mwanga umeanza kuonekana, lakini hawezi kutembea. Watumishi wa Mungu, mnanielewa kitu ninachokisema? Mnamuelewa Mungu kitu ambacho anakipitisha? Kwa hiyo nasema hivi, mtaimba vijana, kama neno hamlitaki, mnasema tunamwimbia Mungu. Yaani Mungu, nilisema juzi, Mungu sio kwamba anahitaji sana sifa ambazo unamwachilia zaidi ya moyo ambao anautaka moyo wako. Kwa sababu unaweza ukasema kwa midomo lakini moyo wako uko mbali. Anasema unaniabudu bure. Mungu sio kwamba anataka sana sadaka zako. Nimesema anachotaka cha kwanza ni mahusiano na yeye. Na nilisema huwezi ukasema unampenda Mungu wakati haulipendi neno lake. Kwa sababu neno ni Mungu mwenyewe. Sasa naendelea, nasema hivi. Ni vizuri kwamba sisi kuwapo hapa na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Elia. Hali ya juu ya semalo. Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli. Ni ule utukufu ukawafunika. Sasa angalia, liliwatokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika hilo wingu. Kwa hiyo tukasema jambo moja wingu kutokea, ni jambo la pili wewe kuingia katika hilo wingu. Kwa wingu linaweza likatokea, lakini usiingie kwenye hilo wingu. Hiyo ibada itakukinai. Wakati watu wanasema tulitamani tukae hapa, mahali hapa ni pazuri kama nini, tunatamani tukae mpaka jioni. Wewe unasema kwa nini tunakaa mpaka muda huu? Na ukirudi nyumbani hauna kitu cha kufanya. Wakati Daudi kwenye Zaburi ya 27 mstari wa 4 anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wake na kuutafakari hekaluni mwake. Kwa hiyo anatamani kukaa siku zote, na tulisema nyumbani mwa Bwana ni kwenye uwepo wa Bwana. Anatamani kukaa kwenye uwepo wa Bwana siku zote. Akiwa nyumbani akae kwenye uwepo wa Bwana, akiwa kwenye hekalu akae kwenye uwepo wa Bwana. Sisi tukiwa kwenye hekalu tunashindwa hata na ndege, hata na wanyama. Biblia inasema, Zaburi ya 84 inasema ndege akiweka kiota chake kama pale kwenye madhabahu, anajua kwamba ameiweka mahali salama kwa sababu ni kwenye madhabahu. Ndege anatushinda. Sisi tukiwa kwenye madhabahu tunakimbia. Na ishara kwamba tunaishi kwenye ufu, tunaishi kwenye usingizi, tunachukia neno. Na sio kwamba hilo neno, kuchukia neno kulitokea tu, kumetengenezwa kimfumo. Kumetengenezwa kimfumo kwamba neno linakuwa dakika 20. Wakati kuna watu walihubiriwa na Yesu siku tatu, hawaondoki na hawajala chakula siku tatu, wamefunikwa na utukufu. Paulo amewahi kuhubiri mpaka yule anaitwa mtu anaitwa Eutiko akadondoka, na baada ya kumfufua akafuliza maneno mpaka asubuhi, watu wamekaa wanamsikiliza. Moravian, uchovu wa kiroho utaisha lini? Wa kukaa kwenye ibada masaa matatu, katika masaa matatu matangazo lisali moja. Kuimba wimbo wa kuabudu. Nilikuwa nawaambia juzi, kuna mahali mchungaji mmoja anasema tuimbe wimbo wa kuabudu dakika moja. Eti wimbo wa kuabudu dakika moja. Anaelewa maana ya kuabudu? Sasa unaona kuna vituko vinatokea. Sasa angalia, nataka nikwambie jambo hili. Inawezekana ukatoka nalo mtumishi wa Mungu Masebo, kwa sababu wewe ni mjumbe wa halmashauri kuu. Mtumishi wa Mungu, ili kurestore glory ambayo imepotea kwenye madhabahu, suluhisho lake sio harambee. Suluhisho lake ni kurejesha ibada ile ya kwanza ambayo itasababisha watu waanze kumuona Mungu anayemtumikia, watoe kwa mioyo yao kiasi kwamba ifike mahali ambapo hata Suleiman, tuseme kama Suleiman kwamba sisi ni akina nani na watu wale ni akina nani, watu wametoa kwa mioyo ya hiari namna hii, wanatoa mpaka kipindi cha Musa watu wanatoa mpaka Musa anasema sadaka zimetosha. Lini sisi tutatoa mpaka mchungaji aseme jamani, hapana, sadaka zimetosha? Lini? Lini? Anasema hivi, sauti, anasema wakaogopa walipoingia katika ile wingu. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake, nao wakanyamaza wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo.
Katika hayo walioyaona. Kwa hiyo Yesu alipotokea, alipoonekana peke yake, nataka kutuambia kwamba anayetakiwa kuabudiwa katika siku za mwisho ni Yesu. Na Mungu alipojitokeza katika nafsi yake ya Mungu Baba, alitoa sauti kutoka kwenye ile wingu akasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Inawezekana wako manabii, wako watumishi, lakini huyu ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Watumishi wa Mungu, kitu ninachotamani kikubwa, ninachotamani ni Roho Mtakatifu arestore utukufu wa hili kanisa. Kama utukufu wa siku zile wanaomba kule Herrnhut mpaka ile tarehe 13 mwezi wa 8 1727 wanashukiwa na Roho Mtakatifu, wote wanajazwa na Roho Mtakatifu, wanasema kwa lugha mpya, na wengine walikuwa wako mbali nao muda huo huo wanajazwa Roho Mtakatifu. Kama utukufu ule wa kipindi kile ni mkuu kuliko huu, na Mungu anasema utukufu wa mwisho unakuwa ni mkuu kuliko wa kwanza, ujue kuna changamoto kubwa imetokea hapo katikati. Watumishi wa Mungu, tunaelewana? Kwa hiyo tulisema Yesu alipokuwa anajifunua, nataka hapa niende haraka haraka. Tulisema Yesu alipokuwa anajifunua namna ile na ule utukufu, unaona uso wake unang'aa. Jambo mojawapo ambalo lilikuwa linajijua, ndio maana uliona alikuja na ule utukufu ule ukaonekana. Alikuwa kwenye maombi, utukufu ule ukaonekana, na vile vitu vilivyotokea pale, aliwaambia wale wanafunzi watatu waliokuwepo, akasema msimwambie mtu habari hizi. Kwa maana yake kuna habari ambazo watu wanaokaa kwenye maombi huwa wanajua na kuna ambao hawakai kwenye maombi huwa hawajui. Kwa sababu waliokuwa wanajua hizi habari ni wale watatu tu. Wengine akasema mtasema hizi habari baada ya mwana wa Adam kufufuka katika wafu. Kwa wengine wanakuja wanamtazama Yesu kawaida. Inawezekana Petro na Yohana na Yakobo walikuwa wanamtazama Yesu tofauti. Yesu alikuwa anajifunua. Alipokuwa anang'aa uso wake kama jua, alikuwa anatujulisha kwamba yeye ni Mungu aliyechukua umbo la mwanadamu. Sasa hapa nitasema kwa summary kwa sababu tumekaa hapo siku mbili, nitasema kwa summary. Nitasema kwa summary. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza, ukianza kusoma Yesu anapomtokea Yohana kwenye kisiwa cha Patmo, ukianza kusoma pale anapomtokea Yohana kwenye kisiwa cha Patmo, ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 8, kuanzia mstari wa 8 utasoma mpaka mstari wa 10 na mpaka mstari wa 18, vyovyote utakavyoweza kusoma. Alikuwa anajifunua, anasema, na alipojifunua pale alijifunua na utukufu ambao alikuja nao kipindi hicho kwa Yohana, alikuwa amekuja kama Mungu na package yake kama Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba hakuna mtu aliyemtazama Mungu akaishi. Kwa Yesu ambapo sura yake ilikuwa inang'aa kama jua, Yesu anapojifunua kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza, anajifunua anasema, alipomtokea Yohana anasema mimi ni Alfa na Omega. Ndio maana anasema ile sauti ilipotoka ya Mungu Baba kusema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Ilikuwa ni nafsi ya kwanza. Nafsi ya pili ya uwana ni yeye mwenyewe Mungu amejimega, ametokeza kama mwanadamu. Anatangaza anasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Lakini kuna watu ambao wamemjua Yesu tu kama mwana wa Mungu, hawajawahi kumjua Yesu kwamba ni Mungu mwenyewe, na wala hawajui kwamba jina la Yesu ni jina la Mungu. Kwa hiyo alipotokea kwenye hiyo Ufunuo, utasoma wewe mwenyewe, anasema mimi ni Alfa na Omega, mimi ni mwanzo na mwisho, niliyekuweko, niliyepo na nitakaye kuwapo. Anasema hivyo. Alafu wanamfunua alipotokeza na ule utukufu wake, anasema alikuwa uso wake anang'aa kama jua na macho yake alikuwa macho kama ya miali ya moto. Kwa hiyo nazungumza, Yesu angekuja na huo utukufu, macho yake yako kama mwali wa moto, angeweza kukaa na wakina Petro? Angekuja sura yake ukimtazama anang'aa kama jua, angeweza kukaa na wakina Petro? Asingeweza. Kwa hiyo Wafilipi inatuambia kwamba alichokifanya aliuvua utukufu. Ndio maana kwenye Wafilipi Biblia inasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwepo ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye hapo kwanza alikuwa yuna namna ya Mungu, na kule kuwa sawa na Mungu hakuona kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, akajifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa. Na anasema alipokuwa ana umbo kama la mwanadamu, anasema alinyenyekeza mno, alinyenyekeza naam hata mauti ya msalaba. Kwa hiyo Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia Jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Yesu Kristo ni Bwana. Kwa hiyo anasema Yesu Kristo ni Bwana kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati na vitabu vya nabii inasema Bwana ndiye Mungu. Kwa kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Mungu kwa utukufu wa Mungu Baba. Ni Mungu kwa utukufu wa Mungu Baba. Ni Mungu aliyejifunua katika mwili, lakini akiwa amebeba utukufu wa Mungu Baba, lakini aliacha enzi, akavua utukufu, akaja akaonekana na umbo kama la mwanadamu. Na Yohana hapa kwenye sura ya kwanza anasema alipoonekana kwangu alionekana kama mfano wa mwanadamu, lakini alikuwa amebeba nyota saba mkononi mwake. Alikuwa macho yake kama miali ya moto, macho yake kama miali ya moto. Anasema uso wake uling'aa kama jua na miguu yake ni kama shaba iliyosuguliwa sana. Anasema nilipomuona nilikuwa kama mfu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu anayeweza kumuona Mungu katika utukufu wake akaishi. Wakati Musa anasema Mungu, nataka unionyeshe uso wako, nionyeshe utukufu wako. Akasema Musa, hakuna mtu anayeweza kuniona mimi akaishi. Kwenye Kutoka 33 anasema hakuna mtu atakayeniona kama jinsi nilivyo na utukufu akaishi, mpaka ni reduce huo utukufu na kuja tu kama mwanadamu natembea, lakini kumbe ni Mungu amejimega. Watu ambao sasa hivi wanafanya meditation, unajua kuna kitu ambacho wamekianzisha sasa hivi, sitaki kusema, ambacho kinatembea. Watu wana meditate, anaweza kutoka kwenye huu mwili, anauona mwili wake huko pale. Juzi nilisema jamani, ni jambo la kawaida. Kama kuna mchawi yuko hapa angetuonyesha namna ambavyo huwa wanaacha mwili, wanaondoka. Ni yeye mwenyewe anaondoka, anauacha mwili wake afu baadaye anarudi. Kwa hiyo unafikiri Mungu hawezi kufanya hivi? Kufanya hivi? Kuacha mwili anaondoka. Na nilisema unapokuwa kwenye ndoto, mtu wa rohoni anabeba nafsi na mwili, ana macho, ana mdomo, ana mikono, ana miguu. Unapojiona kwenye ndoto unatembea, unakimbia, miguu haikimbii, ni wewe kabisa, lakini ni wewe wa rohoni. Na ukionekana hivi, zamani mtu akiwa amekufa, mtu wa rohoni alikuwa anatokea hapa kama uzuri, anasema tumeona msiuka. Wao Wayahudi wanasema ni malaika wake. Wanadhani ni malaika wake, lakini ni mtu, ni roho, ana nafsi, anaishi ndani ya mwili. Nafsi na roho ya mtu ndio inatengeneza mtu wa ndani. Ndio maana Paulo anapoandika anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Ni macho ambayo yako kwenye mtu wa ndani. Unaweza ukala kwenye ulimwengu wa roho, ukala na vitu vikakuathiri. Unaweza ukangatwa nyoka kwenye ndoto na nyoka kwenye ndoto na ukaathiriwa, na kwa sababu umengatwa na nyoka kwenye ndoto. Kwa nini? Kwa sababu yule mtu unayemuona wa roho anafanana kabisa na wewe. Na tutakapokuwa tunabadilishwa kwenda kwenye utukufu mwingine, tutakapopewa miili mipya, tutatambuana kama vile Lazaro alivyoweza kumtambua yule tajiri, wakatambuana na Ibrahim. Tutatambuana kwa sababu tutapewa miili mipya yenye utukufu mwingine. Wakorintho wa kwanza 15 inazungumza vizuri sana. Hata wale ambao parapanda itakapolia watakuwa bado katika huu mwili. Anasema watageuzwa ili wapewe hiyo miili yenye utukufu ambayo haina kufa. Ulikuwa unatenda dhambi, utapewa mwili mpya. Ulikuwa hautendi dhambi, ulikuwa ni mtakatifu, utapewa mwili mpya. Kufufuliwa, atafufuliwa aliyekuwa anatenda dhambi, atafufuliwa ambaye alikuwa hatendi dhambi. Tofauti tu baada ya kufufuliwa, show itakayofuata itakuwaje? Hiyo ndio tofauti iliyopo. Wengine watatengwa na watakuwa na mauti ya milele, na wengine watakuwa wanapokea uzima wa milele. Swala la kufufuliwa, mtu akamwambia mimi nitafufuliwa siku za mwisho, asikutishe. Kila mtu atafufuliwa. Ila show inayofuata baada ya kufufuliwa, kwa sababu mwili utakaopewa unaingizwa kwenye ziwa la moto, haufi. Kwa nini? Kwa sababu umepewa mwili mwingine, ni wewe mwenyewe umepewa mwili mwingine, hautakuwa unakufa kwa sababu umepewa mwili wa utukufu, mwili wenye fahari nyingine. Ninapozungumza hivi, mwili wenye fahari nyingine. Kwa watumishi wa Mungu nasema hivi, Yesu alichokifanya, alijificha kwenye neno. Alipokuja alijificha kwenye neno, alijificha kwenye neno. Biblia kwenye Yohana ya kwanza ile sura ya kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na nikasema lile neno lisome vizuri, liko katikati ya sentensi, limeanza na herufi kubwa, manake ni noun, manake ni jina. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Na ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Sasa huyo neno kwenye mstari wa 14 Yohana sura ya kwanza anasema naye neno, sio lile neno, anasema naye neno, neno ni mtu, naye neno aliuvaa mwili akaja kwetu, tukauona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Lakini trust me, hakuwa mwana, alikuwa mwana alipokuwa duniani, lakini alikuwa ni Mungu aliyekuja akasema nitafanya maskani pamoja na wanadamu. Anaitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja na wanadamu. Aliingia kwa Mariam kama neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Tafsiri zingine zinasema hapo mwanzo kulikuwa na Kristo, naye Kristo alikuwa kwa Mungu, naye Kristo alikuwa Mungu. Ule mwanzo alikuwa kutoka huko mwanzo, alikuwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Anasema na ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu. Yesu akitokea anasema amka wewe uliyelala katika usingizi, Kristo akuangaze, kwa sababu Kristo ni nuru. Injili hii kama imesitirika, imesitirika kwa wale wanaopotea, ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasione utukufu wa injili ya Kristo. Manake wasione utukufu wa uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Wanapigwa upofu ili nuru ya injili isiwazukie. Kwa hiyo wanasema neno akauvaa mwili, manake naye Kristo akauvaa mwili akaja kwetu, akaonekana na utukufu sana. Tulipomwona alionekana na utukufu, anasema utukufu, nasi tukauona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Ukienda zaidi mstari wa 18 inasema kwa hiyo hakuna mtu yoyote aliyemwona Mungu wakati wowote isipokuwa Mungu mwana pekee ambaye Baba amemfunua katika kifua chake. Maanake ukitaka kumjua Mungu, Mungu atakwambia nilikuja kama mwanadamu, msome Kristo utanijua mimi. Ndio maana hata wakati Filipo anauliza, unasema utaenda kutuwekea makao kwa Baba, tuonyeshe huyo Baba yatutosha. Akasema Filipo, Filipo, yaani umekuwa pamoja na mimi siku zote usinijue. Yesu anajifunua kwamba mimi ni Baba ila hamnijui. Mimi ni Baba, mimi niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu. Ile lugha alikuwa hawaelewi kila saa, lakini nikishaondoka atakuja mwingine ambaye ni nafsi ya tatu ambaye ni Roho Mtakatifu. Ni Mungu huyo, anasema atakuja Roho wa kweli ambaye atawapasha habari ya vitu vyote na atawaambia vyote ambavyo nimevibeba mimi. Ni Roho Mtakatifu. Ni Mungu huyo huyo amejifunua tena katika sura nyingine katika kipindi cha Agano Jipya. Kwa hiyo nikasema hivi. Mariam alipokuwa anasema mimi sijui mume, hakujua kitu kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho, kwamba kwa sababu mbegu ni neno, mbegu iliyokuwa imetumika haikuwa mbegu ya kawaida. Yule neno aliyevaa mwili, alivaa mwili namna gani? Aliambiwa Mariam, utachukua mimba. Akasema mimi simjui mume. Akasema kuna namna ambavyo sisi huwa tunafanya. Atakuja Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake zitakufunika kama kivuli. Anasema na kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa mbegu iliyoingia ndani ya tumbo la Mariam ilikuwa ni neno, liliingia ndani ya tumbo la Mariam likazaliwa, likatokea mwili, tukauona utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba. Iliingia mbegu ya neno. Kwa hiyo nimekwambia from the first day kwamba unapotaka mtoto, mbegu ya kwanza sio mbegu ya mwanaume, ni mbegu ya neno. Na ndio maana kuna mtu ametafuta mtoto muda mrefu, anatamkiwa tu neno, mwakani mwezi kama huu utapakata mtoto, anapokea mtoto, anafikiri mtoto ametoka wapi? Kumbe ni neno ambalo linaweza likatengeneza kitu kwenye ulimwengu wa roho, linaweza likaumba biashara. Hilo neno likitokea kwenye utukufu, kwenye revelation, kwenye ufunuo, linaumba kitu kwenye biashara, linaumba kitu kwenye ndoa iliyokufa, linaumba kitu kwenye mahusiano yaliyokufa, linaumba kitu kwenye ukoo ambao ulikuwa umefarakana. Neno linapotokea na linatokeza kama mwili. Haleluya. Mwanakondoo ameshinda. Natamani Roho Mtakatifu anisaidie kuingiza kitu ndani yako wakati huu. Kwa hiyo sisi tunapozaliwa, nasema hatukuzaliwa kwa mbegu iliyoharibika, tunazaliwa kwa neno. Tunapozaliwa mara ya kwanza katika mwili huu, tunazaliwa katika mwili wa asili ambao ni wa Adam. Lakini tunapoingia kuzaliwa mara ya pili kwenye kuokoka, tunaingia kwenye mwili mwingine, tunazaliwa kwa jinsi ya Roho. Na anasema tunazaliwa kwa njia ya Adam wa pili, kwa kuamini nguvu zake ambazo zilimfufua katika wafu, kwa kutumia Roho Mtakatifu yule yule ambaye ni nafsi nyingine ya Mungu. Kwa hiyo nikasema hivi, ukisikia mtu anazungumza anasema Yesu sio Mungu, ujue kwamba huyo kuna roho ya mpinga Kristo imeingia ndani yake, kwa sababu ndio Biblia inavyosema. Kwanza huwa wanakana wanasema Yesu sio Mungu, cha pili wanakana wanasema Yesu sio mwana wa Mungu. Ujue kwamba huyo mtu ndani yake amebeba roho ya mpinga Kristo. Biblia kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 inasema kwa hiyo wako watatu mbinguni, Baba, Neno na Roho, na wao watatu wanashuhudia kama, na wao watatu ni kitu kimoja. Maana Baba, Neno ndio Yesu, Neno ndio Kristo na Roho, na hao wanashuhudia kwa habari moja. Na anasema duniani kuna damu, maji na Roho, na hivyo vyote vinashuhudia kwa habari ya kitu kimoja. Kwa hiyo ukiona mtu anakataa habari za Utatu Mtakatifu, kwa hiyo ujue kwamba ndani yake kuna roho ya mpinga Kristo ambayo imeingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la pili ambalo nataka kusema tena leo, kuweka msisitizo wakati namaliza, kuweka msisitizo hapo wakati namaliza ni hivi. Unapoendelea kukaa kwenye maombi kwa muda mrefu, kuna vitu Mungu ataanza kukuonyesha na kuna utukufu unaokuja ataanza kukuonyesha ambao hapo kwanza ulikuwa uone. Unapokaa kwenye maombi wakati wa mazingira magumu na utukufu wa Mungu ukakuzukia, Huo utukufu unaokuja ni kwa ajili ya utukufu mkubwa uzidio. Yesu Kristo alipokuwa anauelekea msalaba, tunaona walikuja Musa na Elia kwa ajili ya kumtia moyo. Anasema walikuwa wakizungumza habari za kufariki kwake kutakapotokea huko baadaye. Na Yesu alikuwa anapambana, na tunaona kabisa akiwa katika mwili, si alikuwa ameuvua utukufu, alikuwa katika mwili. Kwa akiwa katika huo mwili alikuwa anapitia vitu ambavyo anatuonyesha sisi tunaokuwa katika mwili tutembee kwa kumfuata yeye ili tuweze kushinda. Na utukufu aliokuwa nao aliudai mwishoni wakati anaondoka kwenye Yohana 17 mstari wa 5 anasema, Baba unitukuze mimi kwa utukufu ule tuliokuwa nao kwanza kabla ya ulimwengu kuwako. Maana aliuvua utukufu, alipomaliza kazi anasema nirudishie ule utukufu. Ndio ule aliokuja nayo kwenye kipindi Yohana yuko kwenye kisiwa cha Patmo. Napozungumza anasema alipokuwa katika mwili wa kibinadamu alikutana na vitu ambavyo ni vizito akiwa kama mwanadamu. Unaona alianza kuomba maombi, anasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kifanye nini? Kiniepuke. Nikasema kuna mambo ambayo huwa tunapitia, kuna nyakati hata kama una upako namna gani, unapitia mambo ambayo ni magumu, unahitaji watu wa kukuombea, unahitaji watu wa kukutia moyo. Na anazungumza kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 2 na 3, anasema lazima tumtazame yeye Yesu ambaye alikutana na mapingamizi makubwa namna hii ya wapingao, anasema watendao dhambi juu ya nafsi zao. Anasema lakini Yesu kwa kuiona furaha iliyowekwa mbele yako alidharau aibu, akautazama msalaba, akaustahimili msalaba. Kwa hiyo amepokea utukufu uzidio. Kwa nini? Kwa sababu aliona utukufu ulioko mbele, akawa anasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki niepuke. Afu baadaye anasema mapenzi yako yafanye nini? Yatimizwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokaa kwenye maombi ya namna hiyo usiache. Nachotaka kukwambia usiache. Hata kama unapitia nyakati ngumu namna gani usiache. Kwa nini? Kwa sababu yes, asante. Kwa sababu kuna vitu ambavyo huwa vinakuja mbele. Mungu amepanga, kuna utukufu ambao uko mbele. Lakini kwa sababu wewe hujaviona, unakaa kwenye maombi unafikiri kwamba kuna vitu vimekuja mbele hapa, nafikiri hapa natakiwa kuacha. Kuna wengine ambao wamepitia mazingira magumu kiasi kwamba wanatamani kuacha hata wokovu. Nasema hivi, hata ukipita kwenye mazingira magumu ya namna gani, usiache kutazama msalaba. Hana yule aliyekuwa mke wa Elikana hakuacha kutazama msalaba mpaka alipoomba akaona vitu vinavyotokea mbele. Kwa hiyo kunawezekana kuna upinzani ambao unakutana nao. Upinzani ambao unakutana nao unazaa kitu kikubwa chenye utukufu mbele, ambacho kwa namna ya kawaida hapa huwezi kukiona. Ni mpaka unapoanza kuamua kukaa kwenye maombi na kukaza kuutazama msalaba ndio utauona huo utukufu uzidio. Kwa hiyo kuna utukufu uzidio unaokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utukufu uzidio unaokuja. Usiogope kwa sababu unapata upinzani, iwe ni kwenye ukoo, unapata upinzani, iwe ni kwenye biashara, unapata upinzani, iwe ni kwenye ndoa, unapata upinzani mahali popote pale, iwe ni kwenye kanisa. Usiogope kuendelea kukaa kwa sababu kuna utukufu unaokuja ni mkubwa. Na Mungu anasema tunapoendelea kuunganisha namna hiyo kukaa, kuna vitu vinaanza kufunguka. Kuna uchumi unaanza kufunguka. Anasema mara hii tu nitatikisa mbingu na nchi, na utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Utukufu unaotokea ni pale unapounganisha maisha yako na madhabahu. Mungu anaachilia kwenye uchumi, anaachilia kwenye ndoa, anaachilia kwenye familia, anaachilia kwenye kila kitu kinaachiliwa, kwa sababu umemtolea Mungu ibada inayompendeza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnanielewa kitu ninachokisema? Amen. Naomba tusimame juu. Naomba tusimame juu. Nachotaka mwambie Mungu. Mwambie Mungu, nataka niuone utukufu wako katika kipindi cha majira ya uamsho. Mwambie tu Mungu usinipite. Mwambie tu Mungu usinipite. Mwambie Mungu usinipite kwenye kipindi hiki ambacho Mungu anaachilia utukufu mkubwa namna hii. Mwambie tu Mungu usinipite. Haleluya. Mwambie tu Mungu usinipite na utukufu ambao unapita, kwa sababu utakuwa unakinai ibada kipindi ambacho wenzako wanatamani kwenda kwenye hatua kubwa zaidi. Usinipite. Tusizoee kukaa kwenye lango la kwanza, tunakaa patakatifu. Mungu anatamani, kwa sababu damu ya Yesu imeachiliwa kwenye madhabahu, anatamani tuingie patakatifu patakatifu. Tukiingia patakatifu patakatifu, tutatamani kukaa kwenye ibada kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa sababu kuna utukufu uzidio, kuna utukufu mkubwa. Unisikie Una
Unapozuru wengine,
usi.
usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine,
Mwambie tu Yesu, usishangae.
usinipite, usinipite Mwokozi.
Usinipite Mwokozi. Usinipite Mwokozi. Mwambie tu Yesu, niko hapa. Mwambie usinipite kwenye huu utukufu wa siku za mwisho, kwenye huu uamsho ambao Mungu unauachilia. Usinipite Bwana. Yes. Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Yes. Nisikie. Endelea tu kuomba, mwambie tu Bwana asikupite. Shandorobo shata yadaba. Yesu. Yeah. Isa tu kwa imani. Jina la Yesu ndio jina pekee tulilopewa liwezalo kutuokoa. Ndio pekee tulilopewa katika Agano Jipya. Ni jina la Mungu, ni jina la Mungu tunayemwabudu pekee, ndio jina tulilopewa. E Bwana, tunakitazama kiti chako cha rehema, e Bwana, kiti chako cha rehema nakitazama magoti napiga ale Bwana sharabahanderekosata ariamandorokosata yadaba. Usitupite e Bwana, tunakitazama kiti chako cha rehema, mahali tulipotembea chini ya utukufu wako. E Mungu, turehemu, tunatamani tukuabudu peke yako. Turehemu e Bwana, tulipotembea chini ya utukufu wako, tukatembea chini ya Ikabod, tumeshindwa kuudhirisha utukufu wako. Tunaimba lakini tunaimba kawaida, tunaimba lakini tunaishia mtaa wa pili, tunaimba kawaida kwa sababu utukufu wako umeondoka. Tunapiga kwenye kiti chako cha enzi, tunapiga magoti kwenye kiti chako cha enzi. Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu, turehemu sisi e Bwana, rehemu kanisa lako, rehemu kanisa la Tanzania, katika jina la Yesu Kristo, Katika damu ya Yesu Kristo. Nenda tu mbele za Mungu, mwambie Mungu kwa dakika hizi chache, mwambie Mungu ni rehemu, natamani kuona utukufu wako, utukufu wa mwisho uliosema utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Natamani kuona huo utukufu, lakini kuna vitu vinanizuia. Natamani kuona huo utukufu, lakini kuna kuta zinanizuia. Ee Mungu, katika jina la Yesu, ninatamani hizo kuta zibomoke. Natamani hizo kuta zibomoke. Natamani hiyo mistari ifutike iliyoniwekea ukuta, nisivuke kwenda kiwango kingine, nisiuone utukufu wa nuru ya Injili. Mungu, ninaomba neema yako na utukufu wako ukae kwenye hii madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Utukufu wako ukae kwenye hii madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Neema hii itembee Bwana kwa watoto wako kwenye hii madhabahu na mahali popote pale wanapotufuatilia, watakapokuwa nyumbani kwao, utukufu wako ukae juu yao. Watakapokuwa barabarani, utukufu wako ukae juu yao. Watakapokuwa kwenye maofisi yao, utukufu wako ukae juu yao. Watakapokuwa kwenye ratiba za idara za vikundi, utukufu wako uajilie Bwana, wauone huo utukufu, usiwafiche uso wako. Hiki ndicho kizazi cha Yakobo kinachoinuka kwenye kanisa hili cha kutafuta uso wako, e Mungu wa Yakobo, katika jina la Yesu Kristo. Inua kichwa chako ewe lango, inueni vichwa vyenu enyi malango, inuka ewe lango la milele. Mfalme wa utukufu anataka apite, apitishe na ajenda zake, apitishe na ajenda zake kwa jina la Yesu Kristo. Inua kichwa chako, inuka ewe lango la milele. Mfalme wa utukufu ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa vita, Bwana wa vita, Mungu mwenye nguvu, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu anatamani apite, ahukumu hiyo miungu ya kwenye familia yenu inayokutesa, inayokuzuia. Anatamani apite, anatamani apite, aingie ili alete huo utukufu kwenye jambo la elimu ambalo umezuiliwa, kwa sababu waliokutangulia wamezuiliwa. Usiuone huo utukufu. Rapa shande rapako shanda repoko shanda rapako. Jidhihirishe Bwana kama mchungaji mwema, jidhihirishe Bwana kama Jehova Rafa, Mungu tuponyaye. Jidhihirishe Bwana kama Jehova Jire, Mungu unayetupa. Jidhihirishe Bwana kama Jehova Shalom, kama Jehova Shalom, Yesu Kristo uliye amani wetu, uliye amani yetu, wewe uliye mfalme wa amani, jidhihirishe katikati yetu e Bwana. Umesema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza, na watu hao mahali hapo nitawapa amani. Mfalme wa utukufu, jidhihirishe kwenye hili kanisa. Kanisa hili litabeba maombi, kanisa hili litabeba neno, litabeba stamina ya neno, litabeba stamina ya maombi, litabeba stamina ya kukuabudu wewe kwa muda mrefu, katika jina la Yesu Kristo. Natamka kama nabii wa Bwana ya kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza, na Mungu atazitikisa mbingu na nchi anapotokea kama mwali wa moto, kwa sababu Mungu ni moto ulao. Atazitikisa mbingu na nchi, atavileta vitu ambavyo vinatamaniwa na mataifa. Tutajenga majengo yenye utukufu, tutakaa kwenye ibada zenye utukufu zilizobeba investment, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Haleluya, haleluya, haleluya.